Watoto wawili wa familia moja wamefariki dunia huku watu wanne wa familia hiyo wakinusurika kifo kufuatia kula chakula kinachosadikika kuwa na sumu. Tukio hilo limetokea kitongoji cha Kateshi B wilayani Hanang mkoani Manyara siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2023 mara baada ya familia hiyo walipokula chakula cha jioni ndipo wakaanza kuugua na kupelekwa katika hospitali ya wilaya ya Hanang Tumaini kwa lengo la kupatiwa matibabu, ambapo taarifa zinaeleza kuwa watoto wawili wa familia hiyo walifariki huku baba, mama pamoja na watoto wengine wawili wakilazwa hospitalini hapo. Global TV imezungumza na viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa wilaya ya Hanang Mheshimiwa Janet Mayanja ambaye pia amesikitishwa na tukio hilo na kusema kuwa bado uchunguzi unaendelea ili kubaini chanzo cha tukio hilo. Kutoka hapa wilayani Hanang mkoani Manyara, mimi ni Marcel Lazaro na hii ni Global TV.
Kwa jina naitwa Janet Mayanja, ni mkuu wa wilaya ya Hanang. Ni kweli hivi karibuni katika wilaya yetu tulipata tukio moja ambalo lilikuwa sio la kawaida. Kuna familia moja ilikula chakula, baada ya kula chakula wakawa wamezidiwa, wakawa wamepelekwa hospitali ya wilaya ya Tumaini hapa Hanang, na baada ya kupelekwa walikuwa wako sita. Watoto wawili walipoteza maisha, lakini watoto wawili na baba na mama wa familia wao baadaye walipata matibabu na wanaendelea vizuri. Na chanzo cha tatizo hili linavyoonekana, kuna uwezekano walikula chakula ambacho kina viashiria vya uwepo wa sumu. Kwa hiyo jeshi la polisi na mamlaka zingine zinazohusika zinaendelea kufanya uchunguzi kujua sumu ile ni sumu ya aina gani, lakini pia kujua ni sumu ambayo iliwekwa au ilikuwaje kuwaje. Kwa hiyo kimsingi nachukua nafasi hii na familia pia nimeongea nao, nimeomba wawe na subira kwa kipindi hiki kigumu ambacho familia imepoteza watoto wawili, lakini wakati huo jeshi la polisi na mamlaka zingine zikifanya uchunguzi ili kuweza kujua kwa kina juu ya jambo lililojitokeza.
Mimi kwa jina naitwa Daktari Peter Patrick, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Tumaini. Siku ya kuamkia tarehe 27 tulipokea watu ambao walikuwa wamesadikiwa kwamba wamekula chakula kilichokuwa na sumu. Ilikuwa ni watu wa familia moja iliyokuwa inajumuisha baba na mama na watoto wadogo wanne, ambao katika hatua ya awali tuliweza kumpokea mtoto mdogo na baada ya kuwa tumechunguza kutoka kwamba tayari ameshafariki. Baada ya tukio hilo tukaweza kufanya utaratibu wa kawaida, kuweza kupokea ule mwili na kuweza kupeleka katika chumba cha kuhifadhia maiti. Masaa mawili baadaye ndipo wanafamilia wengine wakaweza kuletwa, ambapo walikuwa ni watoto watatu sasa, na wote wakiwa katika hali mbaya. Hivyo tukaanza kutoa huduma kwa watoto hao, na kisha ndani ya robo saa tokea watoto walipoletwa, akaletwa pia na baba wa familia. Yeye pia akiwa amefika, miguu yote imepooza na hawezi kumeza chochote kile. Hivyo na yeye pia tukaweza kumhudumia. Wakati tunatoa huduma kwa wanafamilia hayo, mama naye pia akawa ameletwa, naye pia akiwa katika hali kama ya wengine. Basi baada ya kuwa tumetoa huduma ya kwanza na tukaweza kuwahoji zaidi, ikasadikia kwamba walikuwa wamekula chakula cha familia na ikisalia kwamba ni chakula chenye sumu. Na kwa bahati mbaya, kulingana na jinsi walivyokuwa wakionyesha dalili zake, haikuwa ni vile tulivyozoea kwamba mtu mwenye aliyekula chakula cha sumu basi anaweza akatapika na kuharisha au tumbo kuuma. Kwa upande wenyewe walikuwa hawana hizo dalili. Lakini tunamshukuru Mungu tuliweza kuwahudumia. Kati ya wale watu watano sasa waliokuwa wamekuja kwa mara ya pili, ni mmoja aliyeweza kufariki ambaye alikuwa ni mtoto, na wale wengine watoto wawili na wazazi wao mama na baba waliweza kuendelea vizuri, na siku ya jana tumeweza kuwaruhusu wakiwa katika afya nzuri na taratibu zingine zinaendelea.
Anzweta Alosi Baltazari, mwenye nyumba.
Hebu tuambie nini kilitokea na ilikuwa ni lini?
Ilikuwa siku ya Jumapili, lakini pamoja na kuwa Jumapili, mimi mwenyewe wakati amerudi kwenda kununua mboga yake sikuwepo. Ila tu baada ya Baada usiku sasa kwenye mida ya saa 7 ndio kanikurupusha, kaniamsha. Mama njoo, mtoto wangu anakufa. Nikamwambia kwani kafanyaje? Anasema mimi sijui. Mimi nikadamka kweli. Nilipotoka nje nikambeba, akaniambia beba mtoto, nikambeba mtoto. Kufika hapa nje akaniambia, nikamwambia mpokee mtoto, nimesahau kwenda kufunga kanga. Nikarudi ndani. Nimemkuta yeye anapiga kelele, nikamwambia sasa dada wewe, kwani mtoto alikula nini? Kwanza kabla samahani, kabla ya hapo kwanza nikamwamsha mmeo, njoo tumpeleke mtoto hospitali. Mwanaume akaniambia hivi, mimi siwezi kuamka. Lakini sikujua lengo na sababu kwa nini hajaweza kuamka, sikumfuatilia kwa sababu tulikuwa tunawahi kumkimbiza yule mtoto hospitali. Tukapata bodaboda saa 7 za usiku, yeye akaenda na mtoto hospitali, mimi nikaenda kumfuata kaka yake nikamwita. Akaniitikia, nikamwambia twende tumfuate dada yako Tumaini. Tukamfuata, kufika tukamkuta yule mtoto ameshafariki. Basi kaka yake akachukua mwili wa marehemu akampeleka mtoto hospitali mochwari. Alipompeleka mochwari, tukarudi sisi nyumbani. Ndipo tuje tugundue na wengine wana tatizo.
Walikuwa wangapi jumla nyumbani kwako hapa?
Hao watoto wake
Familia iliyokumbwa na huu mkasa walikuwa wangapi?
wako 6, baba na mama na watoto.
Na wote waliugua kwa wakati mmoja?
Hapana, hakuugua kwa wakati mmoja, kwa sababu tulikuwa tunajua ni mmoja tu anaumwa, lakini sijajua mtoto wa mtu alikuwa anaumwa nini. Lakini baada ya kurudi kutoka hospitali ndo tukaja tukamuuliza huyu hawa watoto, ndo tukaja tukawagundua kumbe na wao ni wagonjwa. Ndo tukaanza kuwapakia tena kwenye bodaboda, ndo wakapelekwa tena hospitali. Kupelekwa hospitali ndo mwanaume akasema jamani, na mimi msiniache. Bodaboda ikampeleka yule mtoto wale watoto hospitali pamoja na mama yao. Huko sisi tukaendelea kutafuta msaada kwa majirani ili tuweze kumtoa na kumbeba mwanaume ili aweze kupakia kwenye pikipiki. Wakampakia, tukampakia mimi na mama wawili na baba wawili ambaye ni jirani zangu pia, tukasaidiana na mimi tukampakia kwenye bodaboda, ndo baba akaenda hospitali. Walipoenda hospitali mimi nikaja nikafuatwa kwamba njoo leta nguo. Bodaboda hiyo hiyo kwa usiku huo huo.
Unadhani chanzo ilikuwa ni nini?
Chanzo mimi sikujua humo ndani ya nyumba, lakini baada ya kumuuliza ni nini mmekula, wakaniambia ni nyama. Lakini sikuuliza hiyo nyama ilikuwa nyama namna gani mpaka watu waugue kwa pamoja. Ndio kesho yake madaktari na bwana afya na maaskari wakaja nyumbani, wakaniambia mama njoo tufungulie mlango. Ndio wakaja kupima vipimo vyao wakaondoka navyo.
Aha. Lakini hali zao zilikuwaje wakati huo ambapo mnawapeleka watoto na wazazi pia, hali zao zilikuwaje?
Kwa kweli watoto walizidiwa wale wawili, yule wa kwanza sashafariki, wale wawili baada ya kurudi ndio wakawa wamezidiwa, lakini mmoja tu alikuwa na nguvu kidogo, lakini baba alikuwa amezidiwa zaidi. Lakini chanzo cha watoto hao, mama tulimuuliza akasema nilipika nyama. Kamuuliza nyama ulipika na nini? Akasema tulikula ugali na nyama. Mwanaume nikamuuliza hivi wewe ulipofika ulikula? Akasema mimi nimekuta familia wameshakula, lakini mimi ndio wa mwisho kula.
Na katika wote sasa, pengine kuna ugomvi wa kifamilia ambao
Sijasikia jamani ugomvi wao, kwa sababu mimi huwa niko mbali na kwenye ile chumba chao, mimi niko ndani kabisa huko ndani. Lakini sasa anaporudi mwanaume mara nyingi sana anakuja mchana, anakula, anapumzika, anarudi zake kazini kwake.
wana muda gani hapa?
Wana mwezi
Mwezi mmoja.
na kama wiki 2.
Pengine na majirani wengine mwenendo wao upoje?
Hapana, kwa maisha yao ya kule jinsi walivyokuwa wanaishi, kwa kweli siwezi kujua.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.